Okay, si responsibilities si wote tu lazima itakuwa equal, but when it comes kitu kama protection, lakini lazima kama mimi ni protect manzi yangu.
Mhm. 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 Ehe.
Like siwezi allow tu mtu amharass. Naona siwezi tu allow msee amharass ama nini.
Ehe. Mm.
Kama ni kupimana nguvu tunapimana tu nguvu.
Unaweza piga msee juu amechokoza demu wako.
Ai, we.
Ngoja, umeipiga mtu juu amechokoza demu wako.
Si ati tutapigana, but ni ile tu utamprotect, unaona?
Ehe. Uta Yes, itakuwaje mchongo wa power matare shakuwa. Again, it's a boy the Kisii Beast. Na hapa tuko kwa The Cool Kid Show. Actually, last time we had a discussion about, well, how do we call them? About girls who like girls, and I promised you to bring them. Here we are with them. So today we want to discuss, but before that, I may wish to give this chance out. Kila mtu afanye intro hapa so that ndio tujuane. Nikianza far end, anaweza piga intro yake.
Yeah, what's up, what's up? Thank you so much. This is Sweet Killer, the Cool Ruler, and you're watching The Cool Kid Show. Stay tuned with us.
Nice. Sasa wacha tupee nafasi wageni wetu so wajitambulishe, tuwajue who are they, then ndio tuanze discussion yenye imetuleta hapa leo. Kwako mama mwenye uko karibu na mimi.
Hey, hey, naitwa Fei.
Aha.
Yeah, hivyo.
Naomba tuongeze sauti kidogo. Kuna mwingine hajakupata. Umesema ni nani?
Yeah, naitwa Fei.
Ehe. Hata mkimwona nakanga tu mchache wa maneno hivyo, simbo, si ndio?
Yeah, sina maneno.
Huna maneno, lakini ukiambia unachukuanga.
Sina. Ah,
Okay, tufike kwako.
Oh yeah.
Kumbuke, ngoja. Last time alituambiaga yeye ni mtoto mpole na maneno. Wacha tusikie kama leo ako na maneno. Ehe.
Hapa hivi inaitwa Charlene.
Ehe.
Hivyo tu.
Charlene. Najua tunakanga wengi but today tumemanage kupatana nao wawili. So kama demand itakuwa high, tutaleta hao wengine. Mimi I want to go straight to the point and welcome to our show.
thank you.
Is that okay?
Yeah.
Last time when we were together, tulikuwa hapo shule, nilikuwa nawafanyia what we call street show, hiyo yenye ilikuwa inaitwa Utam Show by that time. And you told me that niliwauliza, are you straight or you can, tulifikia your question, are you straight or you can give it to a girl? Kila mtu alikuwa hivi, nikashtuka, what's happening? Then mkakuja kuniambia kuwa, oh, unajua when I talk about him, mi napenda she. So you were talking about she and I was asking about her he, no? Then that's how we came out to realize that you are people who like girl, you are a girl who like girls and you are proud. Mimi sikuwa na ubaya. Hivyo hivyo venye kulienda. So today we want to go deeper kidogo, we discuss about this kwa sababu last time tulikuwa na show hapa hapa the same venue hapa mahali tuko, and tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Masimona, na I think umeona hiyo video, umeiona. So and that's why nimewaita hivyo. Actually mtaenda kupatana na yeye one on one. So I going straight to the point. Are you still the people ama are you still the lady who like ladies ama mmechange?
Tuko tu vile tuliachana. Vile tulitupata last time ndo vile tuko tu bado.
Ah, bado hamjachange?
Yeah. As.
Maybe wewe. Ah, Sharini, bado uko huko huko ama umechange?
Hata sitoki.
Hata nisikie nishike sauti yako. Ati umesema nini? Hata?
Sitoki huko.
Mbona utoki huko mama?
Ah, si watu hamwezi relate for now.
Hatuwezi elewa.
Hamwezi.
Faith, ni kitu hii kipi yenye kiko special na kukuwa na you are a girl mwenye unapenda wasichana ama you are a girl who like girls kenye kiko special hadi wewe si wasichana?
Si ati ni kitu ya kukua special. Ni ile tu ya like una grow tu kukua na ile feelings ya huwezi kuwa attracted to a man. Yeah, hivyo. Si ati ni kuna kitu special. Yeah.
Unajua, before niende sana, sijui kama uko na swali kwao The Cool Kid. Uko na swali kwao?
Yes, of course I do. So, may I want to ask you this?
Yes, ask them.
Huh? When you are born, your mother gave birth to you. As in, hiyo ulianza kudevelop your feelings kwa wasichana at what age? Unaona?
Yeah, tuanze na wewe.
At what age?
Yeah.
Ni okay. Siwezi kuwa specific na age, but tuseme hii kitu ina grow slow. Ni ile ukifikanga teenage ndo ujirealize I'm who I am, ndo najua Feelings zangu mazee siwezi kuwa attracted to a man. So personally naweza sema I was at 12 years. Hapo nilikuwa class 8. Yeah, ndo kujoin form 1. Yeah, ndo nikarealize kumbe ni hivi na hivi. Yeah, hivyo.
Okay, Sharin amesema at age of 12 alirealize kuwa she's special. She's a girl who like girls. What about you?
15.
At 15 age.
Yeah.
At the age of 15, that's when you realize that you are a girl who like girls.
Yeah.
Okay, so far journey imekuaje? Unajua so far, unajua kuna challenges hapa nje, unaona? Mimi nikikuona sasa nakuona wewe ni dem, unaona? Kuna nyonyo, kuna haga. So ukipita hapo kama mimi mwanaume nafaa natend kukuchokoza ama kukukatia, unaona? How do you treat the people such wenye wanawakatia nyinyi?
Okay, challenges ziko but si sana, ama tuseme okay, challenges naweza sema iko ni kama ile yenye man, mwanaume anakuwa na like yani ako tu na intentions za kuchokoza, za kusumbua, unaona? Yes, anajua huwezi kuwa idhaa yake, but anataka tu kukusumbua.
Just yeah, testing the waters.
Sijui kama unaniget.
Si ndio? Yaani anajaribu tu aone kama unaweza sema okay, let's go.
Alafu ile yenye ukikataa then anaanza sijui niseme kukutusi ama
Kuku abuse. Kuna maringo.
kitu kaa hiyo. Mara sijui huwezi peana mimba hata ujifanye aje. Hivyo hadi sasa imefika mahali yenye umezoea.
So sasa tuseme saizi at the point you are used to that rejection and that abuse, you are used to it.
Though mi sija experience kitu kaa hiyo, but yes iko. Yeah. Ni ile tu unafaa tu jikeep away from these guys.
Okay.
Ni wachokozi walai.
Ni wachokozi.
Sana. Ai, wachokozi.
Sharin, nataka tu tukue honest kidogo hapa. So meaning that wewe ukikuwa na mwanaume kama mimi hapo kando yako unaona kama huyu ni bro tu sawa. Huyu ni bro, huyu ni bro. Ama
Kabisa. Actually nitakuwa nakuita tu bro juu nothing itakuwa ina exist hapo.
sure.
Sure kabisa. Eh.
That's nice by the way. It's the same as mimi nikiwa ninaona kademu huko, huwa na feel aki. Wacha niongee na it's the same way una feel ukiwa na huyu karibu. Okay, lakini that's being special by the way. So unajua this nini ilikuwa bill ilikuwa imechukuliwa court na sijui kama ilipitishwa ama bado inaendelea kuwa discussed ndio ipitishwe. Inaitwaje? LGBTQ something like that. Ehe. So kwa maoni yako wewe unaona aje, ipitishwe ama ikuwe nullified?
Unajua hata ikipitishwa bado huwezi change kitu iko kwa mtu. Unajua si kitu yenye utasema ati ni mti inamea utaenda ukate na itoke. Hapana.
Ehe.
Yeah. Hata ikuwe ipitishwe, ikuwe nullified, mi sioni ka ita change.
Haina hii impact kwako.
Azi.
How change is it's not going to change.
Waniue tu labda.
Mimi
Waniue tu. Juu, maybe tu waniue.
wakuwe.
Juu sasa it means wanataka ni force kitu yenye haiwezi. Yeah.
Okay, that's nice. Sasa unajua kuna watu wenye wanasema kuwa if you are a girl who like girls, in that name they call you, you don't, they abuse you or not, they call you lesbian. So now, being a lesbian, I'm sorry, being a lesbian is something that you force. It is true or?
Kuna wenye wana force. Kuna wenye wana force na kuna wenye yao iko like iko kwa damu. Na kuna wenye wana try. Ndio maana kuna wenye wanaitwa bi. Ameenda huko aona heartbreaks zimekuwa mingi kwa wanaume, anasema acha nijaribu huko. You see? So kuna wenye wana force na kuna wengine yao iko ni real. Yeah.
Sharin, Faith ameongea about kuwa bi. Yani you can do both, unaona?
Do both.
Wacha nikuulize, wewe at any point umejipata hii situation you are a bi yenye unasema ah, hao mademu wameni heartbreak kidogo, wacha nijaribu wa mandume wangu. Umejipata hii situation ama?
Zii, like hata wanivunje roho aje, wasichana tu ndo wataniua. Hivyo ndo nasemanga. Actually sijai fanya anything na boy, like hata tu ile kujaribu ati kudate ya siku 2. Zii.
So tuseme kuwa in your whole life wewe hujai test mwanaume kwa maisha yako?
Yeah, sijawahi.
Hujawahi. Wanasemanga kuwa virgins are siri ni Kenya. Kama ni hivyo basi then I believe ama
Yeah.
Yeah, sure. Najua kitu fulani nasikianga maboys wanasema ati juu kama wewe ni stud nataka kukutest juu najua ni virgin.
So it is true, ni ukweli ama?
Yeah, sure, yeah.
Okay, sasa unajua wewe ni mtu mwenye umejikubali ama nyinyi ni watu wenye mmejikubali venye mpo, unaona ama venye mko. Acha nikuulize, wewe katika hii relationship una play role gani, ya kuwa dem ama ya kuwa boy? Unajua kuna mtu anakucoach hapo nje na ako same situation na wewe, maybe anatafuta partner, unaona?
Yeah.
I guess last time tulipoweka katika Utamu Show comments zilikuwa na zingine zilikuwa positive na zingine zilikuwa negative, unaona? Sasa tuachane na hizo zenye ziko negative na kuna mtu anakutaka hapo. Unajua umesema either I kill you ndio nikuchange, unaona? And I know that you can't do what we call two wrongs to make one right. Mimi killing you or me killing you is not a solution, unaona?
Yeah.
So I can't change you. Let me accept you the way you are. Kuna mtu hapa anataka kuconnect na wewe, anataka kujua una play role gani.
Na by the way niko single.
Uko single tena wa?
Eh, hao wasichana watatuua.
Uko single?
Anyway, kwa hii relationship hakunanga boy. Like vile watu wamezoeanga kusema ati wewe una act role ya a man. Hiyo ni hapa hivi ni just two ladies. Hakuna kitu ya a man na a lady. No. So we are both ladies. Ni vile tu moja like style yake it's boyish. Yeah.
So it is something that which is there but it's not written down, but mkiwa wawili lazima kuna yule mwenye anakaa boy boy na kuna mwingine anakaa dem dem.
Let's just say about kuna wale yako like the masculinity. Yeah, so ndo tuna msa ana assume yeye ana play role ya boy, but si hivyo. Hiyo masculinity ni just appearance, but in real sense wote ni madem. Yeah.
Oh. So kwa hii relationship nani mkiwa, unajua tunaamini kuwa mimi nikidate huyu, mimi kama boy ndio niko na responsibility mingi kwa hii relationship, unaona? Bills mimi ndio nafaa kusort. Hivi ndio mimi. Nyinyi nani katika si nyinyi mademu wawili, kati yako na yeye nani anafaa kufanya nini ku take responsibility of the relationship?
Okay, si responsibilities si wote tu lazima itakuwa equal, but when it comes kitu kama protection, lakini lazima kama mimi ni protect manzi yangu. Like siwezi allow tu mtu amharass. Naona siwezi tu allow msee amharass ama nini. Kama ni kupimana nguvu tunapimana tu nguvu.
Unaweza piga msee juu amechokoza demu wako.
Ai, we.
Ngoja, umeipiga mtu juu amekosa demu, amechokoza demu wako?
Si ati tutapigana, but ni ile tu utamprotect, unaona? Je, ni baby girl sasa, lazima tutamprotect. But kama ni responsibilities, si ati sasa mimi ndo nitalipa bills kila kitu, nibuy chakula, kuvaa, no.
Na kuna kitu
Yeah, mnashare tu.
Acha nikuulize. Na kuna mtu alikuwa anasema kuwa ukiangalia hao watu wote the girl who like girls wako mahali safi sana. Na yenyewe nikiangalia nyinyi ni mahali safi. Wacha niwaulize, what is this special that mnakaa mahali safi hivyo? Sharin, why?
Ah, okay, hapa hivi ni kama okay, nitakuwa personal maybe. It happens as talking to a friend of mine. Like aliniona na dem kitu safi. Then ndio baadaye anaanza kufunguka, ananiambia nilikuwa nataka huyo dem. Then the guy was complaining like, mbona mnatuchukulia mademu wote mali safi mnatuachia, alituambia mnatuachia granddaughters wa Atwoli.
Magunia.
Oh my God. Oh my God. Hey, actually.
Nika actually ni kama huku kwetu tumekubarikiwa juu sasa I can't be a girl, I like a girl, then naenda kujiharibia tena kupata okay mtu ako normal. Kuna kuwa normal na
The Coolkid.
Yeah.
Do you have a question so far mahali tumesonga hivi? Unajua umenyamaza sana.
Mi niko na maswali lakini hata nianze tu na moja.
Ehe, waulize basi. Ehe.
Okay, hiyo ni yenu. But mama zenu wanajua kuwa mko kwa hii situation. We huwezi date. Unajua your mother where she is, eh? Ana expect my daughter in future. Ah, mi niko na ng'ombe 20, niko na mambuzi kama hivi 12, mahari yani, unaona. Sasa mamako anajua hiyo story kuwa nyinyi ni ma rainbows.
Okay, kuna kitu inaitwa kucome out. So this coming out, it's not an easy process. So kucome out juu unafaa ueleze, as in the family wakukubali, na kama wanakukataa pia wakukatae. But inatakikana ukitaka kucome out, like wazazi wajue, inafaa ukuwe uko stable. Like mimi at this age niko shule bado nawategemea, so I can't come out. Juu you never know ka they will watakubali ama watakukataa kama mtoto wao. You see? So inataka, yes, kuna wazazi wenye wanakubali. Ukienda kujiexplainia waambie mum mi niko hivi na hivi. Yes, kuna wenye watakukubali na watakusupport. But kuna wale wenye watasema he, hapana, mi nataka tu ng'ombe hapa na watoto. Nataka kuona kijana yangu. Unaona hivyo. So huwezi jua na wata react aje. So it's a matter of time.
Okay, unajua mahali kuna hapo umetaja watoto, unaona? Meaning that wewe in future hutakuwa na familia.
Ah, no, sijasema hivyo.
But umesema kuwa mzazi wako hata atasema mimi sitaki, nataka watoto.
Okay.
Meaning that hata unajua kuwa ukiendelea kukua hivi hutakuwa na watoto.
Si hivyo.
Am I getting it?
Okay, ona, mimi nikitaka watoto yes nitapata.
Ehe.
But nikienda ni mama ataanza kuuliza baba ya mtoto ako wapi? Unaona? But sasa kukuwa na familia, yes nitakuwa na familia. But kama wazazi wamekubali, wanajua Fei haizi kuwa na amani na atapata mtoto hivi, si ndio? Sasa watakubali.
Ehe.
But sasa
Ngoja, ngoja. Hii njia ya kusema mtoto hivi.
okay, history ya mtoto, you see, kuna many ways za kupata mtoto
Ehe. Eh. One yenye unatumia without using a man.
without using a man.
Ehe.
Kuna artificial,
Ehe.
unaweza adopt, but kuadopt yeah, hiyo siwezi recommend. Juu unajua damu yako pia ni important.
Ni ehe.
So hii artificial, ama unaweza tafuta
Surrogate mother.
Sorry?
Surrogate mother.
surrogate mother.
Hiyo ndo gani jamani, mi sielewi.
Aha, aha.
Hiyo sijaelewa. Yes, naelewa kizungu lakini sijaelewa.
Maybe hakufafanulie surrogate mothers, what does it mean?
Like okay, hapa napo ni kitu agreement una make. Let's say kama uko willing kubeba ball, dem yako pia yuko willing. Si you just find a lady na ni kwa hizo sperms ama kama ata make out na boy, then akishazaa mtoto you take the kid, then story ishe. Yeah.
Hey.
Asisemi kitu basi. Sasa nikimalizia malizia juu naona tumeenda sana cause there is a show yenye mnapiga next na mwenye alikuwa hapa last time, so that muende face on face, kwa sababu nilisikia ukicomplain kuwa yeah, advice yenye alikuwa anapeana iko ina nice feel. So sijui kama utampata umpashe ama vipi.
Bana, juu,
Usie.
Okay, mi niko na swali moja ya mwisho na sijui kama ni ya mwisho.
Ehe.
Suppose today, suppose now, rumors ianze tu kuboom. Your mother aanze kusikia ati mtoto wangu ni les, mtoto wangu ni rainbow, mtoto wangu ako hivi na hivi. Alafu kisha mwanao urudi nyumbani akuulize, mtoto wangu, hivi ni ukweli? Ni ukweli wewe ni mlesbian? Utamwambia yes or no? Hiyo ni story imeboom, unaelewa tu rumors.
Yeah. Yes, ni rumors.
Will you be open up to your mom? Yes, you know who you are. Will you be open umwambie mom, hiyo rumors naye ni ukweli? Ni ukweli tu. Unaweza mwambia hivyo ama bado utakataa tu, mom, hiyo ni uongo? Ah.
Personally mi siwezi kubali. Nitamwambia si unaona ni rumors. Ni rumors. Juu you know the reactions venye yako.
Eh.
Juu inaweza end up vibaya ama end up vizuri. So at the beginning always nitakata. But itafika mahali itabidi ni open up nimwambie ukweli. Yeah. So hii kitu nataka mimi mwenyewe nimwambie. So si asikilie kwa watu. Mimi mwenyewe nimwambie.
Okay. That's nice. Faith and Sharin.
Nimebambika sana ama nimeshukuru sana nyinyi kukuja kwa show yetu, but my last question, maybe naweza kosa kuingia kwa hiyo show ingine. Wacha niwakuulize ama niwaulize, for the person mwenye ako hapo na njia panda ajui akue res ama akue tu msichana normal, what is your advice to her?
Mwenye ako confused. Mi namuadvise ye mwenyewe amue. Both sides, si ati huku ni kuzuri na huku ni kubaya.
Rahisi.
Heartbreaks ziko kila mahali. Okay, mostly niseme heartbreaks ndo zina affecting watu. So heartbreaks ziko both sides. But hakuna kitu mbaya kama kukuanga confused, by the way. Hiyo kitu inasumbua watu wengi. So hata ni better sisi wenye tushajitambua. But wale wako confused,
Hiyo ni mbaya zaidi.
hiyo ni worse.
Wabaki single basi.
Hiyo ni worse.
Abaki tu single, si ndio? Juu sasa wako, but juu at the end of the day ata end up hurt msee. Juu ataenda kujaribu the other side, then tena ajikuta amerudi, so you hurt the person. But the reality remains. Unajua wasee wengi wanasema ati msee anasema ati amechoka na boys anakuja the other side. Mimi tunaweza mwambia, hey, the other side uta cry and crowd, utalia. So mimi naweza ambia msee baki tu kwa boys. If you are there, just remain there.
Yes.
Juu huku nasi kuvunjwa roho, utavunjwa mama.
Okay. Unajua you are talking about eti huko kwingine kuna kufunjwa moyo, unaona? Have you ever tried ile ku give it a try? Umeijaribu kudate mwanamume alafu ikashindikana yani una force kabisa, unataka kuwa naume ikashindikana. Umejaribu? Hujajaribu? Do you see in your future utaona kuwa unaweza jaribu kidogo ama?
Ai, sijaifikiria kitu kama hiyo kujaribu in future.
So unaogopa wanaume, huwezi mjaribu?
Si ati ni kuogopa. Ni ile haiwezi.
Haiwezi make. Anyway guys, thank you for watching our show. Kindly kama huja subscribe to the COOLKID Show, kindly subscribe ndio ule mtoto wa grow. Waambie wewe mwenyewe. Unajua mimi wanasema kuwa Beast uko na channel mob. Ni yake, si mimi sisemi kitu, waambie ndio hao.
Okay, this is Sweet Killer The Cool Ruler. My username at YouTube, it is The COOLKID. And you have been watching The COOLKID Show. Make sure you subscribe, you turn on the notification bell so whenever we post a video, you'll be the first person to be tagged in. Like, share, comment. Thank you so much for your time. Aki asanteni sana manze.
Safi.
Guys, tupatane in the next video. Alafu tuone kama watapigana na Masimona ama vipi.